George Magoha wamemsifu kuwa mtu ambaye aliyetaka kila kitu kufanywa namna ilivyo. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akimsifia Magoha hususan alivyotangamana na mwanawe Machogu ambaye alikuwa mshauri wa kisheria wa Magoha. Naye mkewe Barbara Magoha akimsimulia jinsi mamake alivyopata ufunuo wakichumbiana kuwa siku moja Magoha atakuja kuwa mtu tajika. Haya yalibainika kwenye misa maalum ya wafu iliyoandaliwa kumwomboleza Profesa Magoha katika kanisa la Consolata Shrines hapa jijini Nairobi. Mwanahabari Willy Lusige alihudhuria misa hiyo.
Ndugu, jamaa na marafiki waliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha walikongamana katika kanisa la Consolata Shrine kwa misa ya mwisho maalum jijini Nairobi ya kumwaga mwenda zake Profesa Magoha kabla ya mwili wake kusafirishwa nyumbani kwake huko Gem katika kaunti ya Siaya.
He always prepared for the battle. That's why they said he was obsessed with success.
Mkewe Magoha akisimulia kuhusu siku za uchumba wao walipokuwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Lagos nchini Nigeria anakotoka mkewe. Mkewe Magoha akisema mamake alimzuia kuchumbiana na Magoha hadi alipofunga na kuomba ili apate ufunuo kuhusu hatima ya Magoha kabla ya kuwakubalia wawili hao kuchumbiana.
He was not perfect, neither was I. Neither did we have a perfect relationship.
Na baada ya wawili hao kuoana, safari ya ndoa yao ikitajwa kuwa ya kipekee, mkewe sawia na mwanawe wakimtaja Magoha kama mtu mkakamavu na mpenda mafanikio.
I'll never complain. I had him for 40 years. I'll be very ungrateful if I did that.
Jamaa na marafiki pamoja na waliohudumu naye wakimtaja Magoha kama mtu ambaye hangetulia hadi alichopanga kikamilike.
Was often compelled to portray himself as a firm man with a voracious appetite for success in order to get things done.
Waliosoma naye miaka ya 60 katika shule ya upili ya Starehe wakimtaja kama mwanafunzi aliyekuwa mwadilifu licha ya kuwa na msimamo mkali.
We also know that he had many brothers and sisters in the Starehe alumni.
Waliohudumu naye hususan katika chuo kikuu cha Nairobi wakimtaja kama mwanamageuzi tajika.
Beyond our borders in the East Africa region, Professor led the medical councils of the East African community in ensuring that the countries in East Africa can be able to share medical practitioners when needed.
Life committed to building excellence and standards in every way. Not many doctors leave such a legacy of such dedication to excellence.
Magoha had this mantra, do it with passion or not at all.
Mawaziri na viongozi waliohudumu naye wakimtaja kama mtu mwadilifu.
I served with Professor Magoha in the same cabinet, but my relationship with the Magoha family dates back some 83 years ago when my mother became an orphan and his Mama Sarah, that is the mother of Magoha, who took in my mother and brought my mother up.
Waziri wa elimu Ezekiel Machogu akimtaja Magoha kama mtu ambaye ni muungwana kwa kuwa mwanawe Machogu ndiye aliyekuwa mshauri wa kisheria wa Magoha kwenye Wizara ya Elimu.
I want to thank all those who have come here to mourn with the Magoha family and to wish as well.
Magoha, son of Magoha, has exited the stage when the ovation was loudest. Thank you for celebrating his life with me.
Ndugu, jamaa na marafiki wakimwaga Waziri Magoha kabla ya mwili wake kusafirishwa hadi nyumbani kwake katika kaunti ya Siaya. Shughuli zote za maziko ya Profesa George Magoha siku ya Ijumaa sasa zitahamia katika eneo la Nyanza, huku mwili wake ukiweza kutua katika shule ya msingi ya Yala mjini Ijumaa saa 7, huku maziko yake yakifanyika siku ya Jumamosi katika kijiji cha Umiru, Yala, kaunti ya Siaya. Willy Lusige, KTN News, katika kanisa la Consolata Shrines, Nairobi.
Na ni afueni kwa gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma baada ya mahakama kuu mjini Busia kufutilia mbali kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa na mbunge wa